Sekta ya afya. Katika kipindi cha miaka miwili, sekta ya afya imeimarika kwa kiasi kikubwa sana. Katika kutekeleza na kusogeza huduma kwa wananchi, miundombinu ya afya iliyojengwa kukamilishwa imesaidia wananchi kuwa na uhakika katika kupata matibabu, na mafanikio hayo ni kama yafuatayo. Moja, mkoa umepokea shilingi bilioni 6.6 kwa ajili ya kujenga hospitali mpya 4 za wilaya katika halmashauri ya Ikungi, Mkalama, Singida, Itigi na ukarabati hospitali ya wilaya ya Manyoni. Mkoa ulipokea fedha bilioni 8.9 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya 20 kupitia fedha za tozo, miamala ya simu, Benki ya Dunia, ruzuku ya serikali kuu na mapato ya ndani. Vituo hivyo ni vituo vya afya vya Ntuntu, Chibumagwa, Ilunda, Gumanga, Mandewa, Urugu, Kisiriri, Mwendaijembe, Iyumbi, Unyambwa, Sanza, Makuro. Kwa miaka miwili tumejenga vituo vya afya 20. Ninayo hakika Mungu akimpa uhai, na hakika Mungu ataendelea kumjalia rehema ya uhai rais wetu anapomaliza urais wake mwaka 2030, nina hakika Singida tutakuwa tumejenga vituo vya afya kwa kweli takriban kila kata. Lakini pia kwenye sekta za uzalishaji, katika kipindi cha miaka miwili tumepata bilioni 9.4 kwa ajili ya shughuli za maendeleo kama ifuatavyo. Jumla ya tani 1565 za mbolea ya ruzuku ya thamani ya shilingi bilioni 4.3 zimesambazwa na kuwanufaisha wakulima 8342. Jumla ya tani 856.48 mbegu ya ruzuku ya alizeti yenye thamani ya shilingi bilioni 3.9 zimepokelewa na kutumika kwa wakulima katika msimu uliopita 2021/22 na 22/23. Mkoa wa Singida ulipokea jumla pikipiki 66 kwa ajili ya thamani ya shilingi milioni 198 kwa ajili ya maafisa ugani wote ndani ya mkoa. Jumla ya tani 5468 za nyama ya thamani ya shilingi milioni 40 zimezalishwa kwa kipindi cha miaka miwili na kuwanufaisha wafugaji wetu. Wazalishaji wadogo wameboreshwa kupatiwa maeneo rasmi ya kufanyia biashara. Jumla milioni 10 zimepokelewa kwa ajili ya kuanzisha ujenzi wa ofisi ya wajasiriamali wadogo. Jumla ya leseni za biashara 2865 kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Singida zimetolewa na wajasiriamali wadogo na 340 wamepatiwa vitambulisho vya wajasiriamali. Jumla ya gramu 618,163 za dhahabu zimezalishwa na wachimbaji wadogo yenye thamani ya shilingi bilioni 72 na kuziingizia halmashauri husika mapato, yaani service levy, jumla shilingi milioni 217. Sekta ya maji. SUWASA, uzalishaji wa maji umeongezeka wa wastani wa lita milioni 8.3 kwa mwaka wa 2020/21 hadi lita milioni 9.8 kwa siku kwa mwaka 22/23. Ongezeko hilo la uzalishaji limetokana na kukamilika kwa miradi mipya ya maji yenye thamani ya shilingi milioni 838. Wateja wa maji safi wameongezeka kutoka wateja 14,186 hadi 16,000, sawa na ongezeko la asilimia 16.5. Upotevu wa maji umepungua kutoka wastani wa asilimia 36.6 mpaka asilimia 31. Makusanyo na maduhuli yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 3.2 hadi bilioni 3.8 kwa mwaka. Kwa upande wa mtandao wa maji taka, kwa sasa wakala imeanza kujenga mabwawa ya kutibu maji taka na baadaye mpango huo wa kujenga mitandao ya mabomba kukusanyia maji taka kutoka majumbani kwenda kwenye mabwawa hayo. Upatikanaji wa maji safi umeongezeka kwenye manispaa ya Singida kutoka asilimia 58 mpaka asilimia 80. Mamlaka ya maji SUWASA imepatiwa jukumu la kutoa huduma nje ya eneo la manispaa. Kwa sasa itaanza kuhudumia maeneo ya miji ya Ikungi, Puma, Sepuka, Ilisia, Mwakiungu, Njia Panda na Ilongero. SUWASA imefanikiwa kufanya manunuzi ya mita 20,000 kwa shilingi bilioni 1 na mabomba ya bilioni 1.1 na viungio vyake milioni 870. Hatua hii ni kuhakikisha maunganisho ya maji yanafanyika wakati wote pamoja na ukarabati wa mabomba na kuongeza mtandao wa mabomba ya maji safi. Utekelezaji wa miradi ya miji 28, na sisi mkoa wa Singida tumepewa miradi mitatu ambayo mradi mmoja uko Manyoni, Singida DC na Kiomboi. RUWASA, upatikanaji wa maji vijijini kwa mkoa wa Singida Umeongezeka kutoka asilimia 57 mpaka asilimia 64 sawa na wakazi 955,000 waishio vijijini mpaka mwezi Februari mwaka huu. Na nia yetu ni kufika asilimia 85 ambayo ndio matakwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ofisi imepokea zaidi ya bilioni 21 katika kipindi cha kuanzia mwaka 2000 miaka hii miwili kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji huko vijijini. Jumla ya miradi 37 ya maji inayotumia mtandao ya bomba pipe water scheme imejengwa ndani ya kipindi cha miaka miwili mpaka Februari mwaka huu na imehudumia zaidi ya watu 231,000. Katika hatua nyingine, Januari 2023 mkoa wa Singida kupitia fedha za Uviko 19 umepokea mtambo wa kuchimba visima virefu drilling rig ili kuhakikisha maeneo yote yasiyo na maji yanapata maji hadi kufika visima 11 vimeshachimbwa mpaka sasa katika wilaya ya Manyoni na Singida. Lengo ni kuhakikisha tunapofika mwaka 2025 upatikanaji wa maji vijijini na mijini ufikie zile asilimia 95 na asilimia 85. Aidha, huduma ya maji imeboreshwa katika miji ya Kiomboi kutoka asilimia 30 mpaka sasa asilimia 65 na mji wa Manyoni kutoka asilimia 65 hadi asilimia 73. Katika mwaka huu wa fedha, RUWASA inaendelea kukamilisha na ujenzi wa miradi mikubwa ya maji ya Kintinku Lusilile ambao unatarajia kugharimia bilioni 12 na utahudumia zaidi ya vijiji 11 katika wilaya ya Manyoni. Mradi huu unatarajia kukamilika mwezi Desemba 2023 na zaidi ya watu 55,000 watahudumiwa. Sekta ya ujenzi na uchukuzi na mawasiliano. Wakala wa barabara TANROADS wameendelea kuboresha barabara zao. Hali ya barabara imefikia asilimia 70, hali ni nzuri, asilimia 25 ni wastani na asilimia 5 hali si nzuri, lakini zinafanyiwa kazi. Miradi ya barabara mkoa wetu, serikali imepanga kutumia shilingi bilioni 18 milioni kwa ajili ya matengenezo ya barabara katika mkoa wa Singida. Jumla ya mikataba 37 imesainiwa kwa ajili ya matengenezo kwa mwaka 2022 na 23. Sekta, serikali imetenga bilioni 7 kwa matengenezo ya barabara kuu za lami kilomita 393, ujenzi wa daraja na matengenezo ya kinga na madaraja 15, ujenzi wa kivuko cha watembea kwa miguu underpass Kibaoni katika manispaa ya Singida, ujenzi wa madaraja makubwa ya Kindai na Mongai nao unaendelea, ujenzi wa daraja la Itagata linaendelea, ujenzi wa daraja Milai nao unaendelea, ujenzi wa madaraja ya Kinyangiri nao unaendelea, ujenzi wa barabara ya lami kilomita 1 Ikungi nao imekamilika. Miradi mikubwa ya kitaifa ambayo inatekelezwa kwenye mkoa wetu. Baada ya kusema hayo, sasa mimi niwashukuru sana na niwaombe wenzangu wote kwa dini zetu tumuombee sana rais wetu afya njema.